Mheshimiwa Florent Laurent Kyombo atafuatiwa na Mheshimiwa Esther Amos Bulaya. Mheshimiwa Rehema Juma Migila ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi ya kuchangia katika wizara yetu ya maji. Mheshimiwa Spika, niungane na wabunge wenzangu kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo inafanyika ndani ya wilaya ya Misenyi, jimbo la Nkenge, na hasa kwa huduma ya maji ambayo tukiangalia historia ya miaka miwili iliyopita na sasa tuko sehemu nzuri sana kwa miradi iliyotekelezwa. Mheshimiwa Spika, niwapongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Aweso, Naibu Waziri Mary Prisca Maundi kwa kazi nzuri mnayoifanya. Lakini na nyie nyuma yenu wapo watu ambao wanawapa support. Kwa nafasi ya pekee pia nimpongeze dada yangu Katibu Mkuu Nadhifa Kemikimba, lakini na ndugu yetu Bwana Cyprian Luhemeja ambao wenyewe na wenyewe wanashiriki kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba mnasogea. Mheshimiwa Spika, wizara inafanya kazi nzuri, lakini na katika mikoa yetu wapo watendaji ndani ya wizara hii ambao wanafanya kazi vizuri. Nichukue fursa hii pia kumpongeza Regional Manager wa mkoa wa Kagera ndugu yangu Warioba Sanya, lakini pia na meneja wangu wa wilaya ya Misenyi Bwana Andrew Kiembe pamoja na timu zao zote, kwa sababu wanafanya kazi kwa ushirika. Lakini Mheshimiwa Waziri, kama unavyojua unao watoto wengi, lakini unao Wabuwasa, naye ndugu yangu pale John Silati naye na mtendaji mkuu wa Buwasa pamoja na wasaidizi wake wanafanya kazi nzuri, wanakuwakilisha vizuri. Lakini kabla sijachangia, Mheshimiwa Waziri, nikupongeze. Kulikuwa kuna mfumo ambao kidogo ulikuwa unachelewesha utendaji kazi wa manunuzi wa kikanda. Sasa hivi umeupiga chini, umeuweka ngazi ya mkoa. Nikupongeze sana kwa sababu ni hatua kubwa ambayo inarahisisha kazi kwa wasaidizi wako na kazi ikaenda kwa spidi kubwa. Mheshimiwa Spika, nasimama hapa kwa kweli mimi nikiwa nina furaha kubwa kwa niaba ya wananchi wa Misenyi. Kazi imefanyika kubwa, kata 20 zote leo tunapoongea, nyingine tumemaliza swala la maji katika kata nzima, lakini sehemu nyingine tuko katika mkakati wa kupeleka maji pale. Tukiangalia kata Gera, maji yameenda katika vijiji vyote, wananchi wanapata maji safi na salama. Ukiangalia kata Ishozi, mradi mkubwa wa maji uko pale. Sasa hivi maji yanawekwa kwenye tenki ili kutesti mifumo ili kuona maji sehemu ambapo yanaenda vizuri na sehemu ya kurekebisha. Lakini tukiangalia kata Buyango, serikali imetuletea fedha, mradi umekamilika. Wananchi wa Rutunga, wananchi wa Rwamachi wanapata maji. Na eneo la Buyango lililobaki tunaona tunapata maji kutoka mradi mkubwa wa kata Kitobo, ambapo vijiji vitano vyote vya kata Kitobo, lakini na huku vijiji Kishoju, Rushasha na Kikono watapata maji kutoka kwenye mradi huo. Lakini tunaona kata Nsunga, Mheshimiwa Spika, mradi umekamilika na kijiji cha pembeni cha Ngando sasa hivi kisima kinachimbwa ili kuweze kupelekewa maji. Mheshimiwa Waziri, ambacho ni kuombe wakandarasi wetu pale katika maeneo hayo, miradi hiyo wakati mwingine malipo yanachelewa. Na jana umetuambia mahususi kwamba pochi la mama limefunguka. Tuombe basi wakandarasi hao wapate fedha zao kulingana na maombi yao na kazi waliofanya, ili sasa waweze kukamilisha hizo kazi kwa wakati. Mheshimiwa Spika, tunao mradi mkubwa wa Kiaka Bunazi. Mheshimiwa Waziri, mradi huu ni mkubwa sana na umefanya juhudi wewe pamoja na wizara yako kuhakikisha kwamba unakamilika na ulikamilika. Mheshimiwa Rais amekuja ameuzindua mwaka jana, lakini kuna kazi kubwa ambayo mmeifanya kwa kutumia akili ya kuhakikisha mnavusha maji kutoka upande wa Kiaka kwenda upande wa Kasambia kupitia katikati ya mto Kagera. Ilisumbua sana kitaaluma kupitisha chini ya daraja, ikaonekana sio kweli, lakini mmezama ndani ya maji, maji yakavuka. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikuombe, thamani ya kuvusha maji yale kule mbele kwa wananchi bado haijaonekana vizuri, kwa sababu bado kuna maeneo ambayo wananchi hawajapata maji. Tukiangalia katika kijiji cha Gabranga maji hayajafika, lakini ukiangalia Kakindo maji hayapo. Ukiangalia Mabuye sehemu imepata maji, lakini sehemu nyingine maji bado hayajafika. Lakini pia ukiangalia Nyabianga maji yamepita baadhi ya maeneo. Mheshimiwa Waziri, tungependa kwamba ukipeleka maji katika kijiji fulani vitongoji vyake vyote umemaliza na hiyo kazi inakuwa imeisha. Lakini kwa upande wa Kiaka tunaona katika vitongoji vya Nyakashaga, Boga, lakini pia na Bwengabo bado maji hayajafika. Kwa hiyo nikuombe kwa kazi kubwa iliyofanyika eneo hilo, basi iweze kukamilisha mradi huo ili uweze kuwa mradi wenye thamani kwa wananchi ambao wako katika makao makuu ya wilaya ya Misenyi. Mheshimiwa Spika, nipongeze serikali. Wakati naingia hapa, kilio changu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunapata maji kutoka Ziwa Victoria. Na Mheshimiwa Waziri, naposema Ziwa Victoria, sisi kwetu ni hatua 10 kwenda ziwani, sio kama hizi kilomita zingine ambazo zinakuwa zinaombwa, kwa sababu Ziwa Victoria liko hapa kando kando ya kata zetu. Sasa kilio changu ni kata Kashenyi. Mradi kutoka Ziwa Victoria sasa hivi ni mwaka wa pili, lakini nishukuru Mheshimiwa Waziri, Nimewasiliana na wataalamu wangu kwamba sasa hivi mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria kwenda katika kata Kashenye, katika vijiji vyote vya Kashenye, Bukwali na Bushago sasa hivi unaanza na taratibu za manunuzi zimeshafanyika. Lakini mradi huu hauishii Kashenye, unaenda mpaka kata Kanyigo yote ili watu wapate maji safi na salama ya uhakika, unaenda kata Bwanja. Mheshimiwa Waziri, nikuombe, kuna kata jirani za pale ambazo zina shida ya kupatikanaji wa vyanzo vya maji. Kwa mfano ukisema kata Bugandika, mimi nikuombe mradi huo ukishakuja kwa phase hizo hizo jinsi mlivyojipanga kibajeti, basi hata hizo kata ambazo ziko jirani zina shida ya kupata vyanzo vya maji tuziangalie, ili mradi huo sasa uweze kuextend mpaka kata Bugandika ili wananchi waweze kupata maji safi na salama. Mheshimiwa Spika, naangalia maeneo mengine ambayo sasa katika bajeti ya 2023/24 tumeweka kwenye bajeti kata Bugorora hakuna maji, lakini tunaona kata Minziro. Niombe Mheshimiwa Waziri, fedha hizo inapofika kipindi cha bajeti basi tupate fedha hizo ili wananchi hao wa kata hizo na wenyewe wasijione upweke, kwa sababu katika kata nyingine kama nilivyosema miradi ya maji kwa kweli ni mizuri, ni ya uhakika na mingine inaendelea. Nipongeze sana kwa wizara. Lakini kuna kata nyingine ambazo zinahitaji maboresho, bado tunatafuta vyanzo vya maji. Kata Ruzinga bado mpaka sasa hivi swala la maji halijawa la uhakika. Lakini tunaona kata Ishunju, Mabali na Kilimilile na eneo la Mtukura. Niombe sana, tumeomba fedha milioni 450 Mheshimiwa Waziri, ni kidogo kwa kata Mtukura kupeleka maji katika vitongoji vyake ambavyo ni vitatu ambavyo havina maji. Kwa kusema maneno hayo Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa nafasi. Naamini sasa bajeti ya Misenyi itakamilika ili wananchi waweze kupata maji.
Asante sana.
Asante sana.